Leo. Ikue. Sisi ni bunge. Hiyo 4 million hataki. Hiyo 4 million hataki. Nataka kazi. Hataki pesa leo. Hataki pesa.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Yes, hii ni mtaa mmoja kule Nairobi, mtaa wa Kibra. Vijana walikuwa wamekataa pesa jana kabla siku ya leo. Walikuwa wanasema hatutaki pesa, tunataka kazi. Wanasema mbunge wao Orero alikuwa amepatiwa milioni 4 pesa za kuhonga vijana ili kuweza kukuja kufanya ule mkutano na kuonekana ukiwa mkutano mrefu sana. So wanapatiwa 200 3, lakini hakuna kazi. Kazi zinazungumziwa tu kwa jukwaa. Na kwingineko,
Kidogo sasa. Very good. Sapori sawa?
Sasa stori ya kustajabisha ama ya huzuni zaidi, mnamuona rais wetu akiuliza hata watoto kama chapati ni nzuri. Ilikuwa ni leo akiwa on the way pale Ngong Road akikuja kugawa hizi chapati. Wakati huu msafara wake uliweza kugonga jamaa mmoja, anasemekana ni mzungu, kwa hivyo maybe anaweza kuwa si raia wa Kenya, hatujui mpaka kwa hivi sasa, lakini aligongwa na msafara wake na kuweza kukufa hapo hapo. Hebu imagine uhai wa mtu umeenda na huyu jamaa ako hapa tu happy akipeana chapati moja moja. Yani afadhali punda akufe kwa mlima lakini mzigo ufike. Na ako hapo tu anaelezea kuhusu vipande, anacheka kuhusu mini Kasongo, na instead ya ule msafara ambao hauwezi kosa zile ambulance, ungeweza kusimama pale na kuweza kutetea maisha ya ule jamaa ambaye aligongwa pale. Wao ni kuendelea, waliendelea na safari. Habari zinasema ni wengine watu tu raia wa roho safi waliweza kusaidia ule mtu, lakini ilikuwa ni too late. So mimi kwangu hizi ni mambo ambazo ni mazigaombwe ambayo tunayasikia nchini Kenya. So nataka tusikize William Samoei Ruto akimake fun na hizi majina ambazo amekuwa akibandikwa, na amesema hata hajui jina next kama litakuwa ni jina la chapati. Sikiza hii video.
Patia nyingi. Sasa nilikuwa na jina William, ingine Kipchirchir, ingine Samoei, ingine Ruto, mukaongeza Hasla, mukaongeza Survivor, mukaongeza Zakayo. Sasa mumefika Kasongo. Sasa hii majina yote bado muko na ingine ama imetosha? Bado iko ingine mnanipatia ama imetosha? Iko ingine mtaongeza? Nasikia hata mwingine anasema chapati. Sasa hii chapati tena ni gani? Eh? Kasongo yeye babali nangai. Salala. Hii dunia iko na maneno. Lakini
Yaani Your Excellency amekaa akatuona akasema hawa tatizo yao ni njaa, wacha wakule chapati. Mama. Watoto wacha wakule chapati. Milioni 1 zinatosha. Iko mashini. Eh? Akatufanya hilo. Eh? Hilo.
Hiyo ni kutu nikafanya.
Ati SHA haifanyi, unaenda SHA kutibiwa na uko na njaa, kula chapati. Hilo.
ninyi mnajua mimi nimesema na nimekubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. And I must say this for the record, that there is no community in Kenya that is visiting, and there is no community in Kenya that has been invited, and there is no community in Kenya that is a refugee. All communities in Kenya are in Kenya by God's design. And it is my responsibility And my duty as the leader in Kenya to work with all leaders, patriotic leaders. And I must say this, that Raila Odinga is the foremost patriotic leader that has decided that the unity of Kenya, the progress of our nation, the transformation of Kenya is very important to all of us. And I want to tell other leaders, let us join forces. All Kenyans, let us be patriotic to our nation. Let us work together, not for the benefit of leaders, not for purposes of elections, but for purposes of the transformation, the progress of our nation. Together, we can make sure that we have adequate food, transform our agriculture, have enough food for the citizens of the Republic of Kenya, and get rid of the shame of hunger in Kenya. Together, we can grow our economy. We can expand our infrastructure so that more young people can get jobs in Kenya and they can contribute meaningfully to the development of our nation. That we can have more to export, that we can have more to build our affordable housing program, our UHC program, so that every citizen can have an opportunity to be treated and the cost of treatment is met by an insurance cover that is paid for by the government of Kenya and that is contributed by those who can afford, so that we can have a nation that all of us can be proud of. Jameni, watu wa Lang'ata, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tuungane, tushirikiane, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, tuondoe migawanyiko, tusimame pamoja ndio Kenya iweze kusonga mbele. Lang'ata, mnakubaliana na mimi?
Ni sawa. Ni sawa Wakenya, tumeambiwa tutengenezewa nini ya kupika chapo na zimeanza kutufikia. Mapema ndio best. Kama hujapata connection ya kupata chapati yako, unatuma neno chapati. Unatuma neno chapati kwa 234567. Unaletewa chapati yako mahali ulipo. Okay? Lakini Wakenya wacheni hizo. Hata kama tumeambililiwa chapati, ni nini hizo mnafanya? Juu sasa ni nini kitu kama hii ni nini sasa hii? Eh? Wachana na hiyo, hii ya mafuriko sasa. Hii ya mafuriko, nani ameweka chapo kwa mafuriko? Sasa hii ndio inabamba. Hii ya bunge. Hiyo ndio inabamba. Hiyo ndio inabamba. Imetuma neno chapo.
Mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini.